Number of votes obtained: Kenya 129, Djibouti 62.
Kenya imeibuka mshindi katika kinyang'anyiro cha kuwania nafasi ya ujumbe usio wa kudumu katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa kipindi cha miaka miwili kuanzia Januari mosi 2021 baada ya kuishinda Djibouti katika duru ya pili la uchaguzi uliofanyika New York, Marekani hapo jana.
Having obtained the required two-thirds majority of members present and voting and the greatest number of votes, a member of the Security Council 2-year term beginning on 1 January 2021. As a result, Kenya
Ushindi huo umepatikana ikiwa ni siku moja tu baada ya nchi mbili hizo kushindwa kupata kura za kutosha kuchukua nafasi hiyo. Kenya imeibuka mshindi baada ya kupata kura 129 huku Djibouti ikipata kura 62 kutoka nchi 192 zilizoshiriki, hivyo kuifanya Kenya ifike hitaji la theluthi mbili ya kura zote kwa mujibu wa kanuni za baraza hilo. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ameeleza furaha yake baada ya kufahamishwa kuhusu ushindi huo, akisema kwamba unaonyesha imani kubwa ambayo jumuiya ya kimataifa inayo kwa nchi yake. Kenya ilitumia mbinu mbalimbali kuzishawishi nchi zingine kuipigia kura. Ilimteua waziri wa mambo ya nje Tom Amolo kuwa balozi maalum wa kuiongoza kampeni hiyo, akisaidiwa na balozi Catherine Mwangwi na Lazarus Amayo ambaye ni balozi wa Kenya kwenye Umoja wa Mataifa. Hii ni mara ya pili kwa Kenya kupata nafasi kwenye baraza hilo. Iliwahi kuwa mwakilishi wa Baraza la Afrika kati ya mwaka wa 1996 na 1997. Baraza la Usalama la UN ni chombo muhimu kwenye mfumo wa umoja huo, kwani lina nguvu za kufanya maamuzi yenye uzito mkubwa kimataifa. Pia lina wanachama watano wa kudumu ambao ni Marekani, China, Russia, Ufaransa na Uingereza, ambazo kila mmoja ana kura ya turufu. Nchi nyingine 10 huwakilishwa kwa kipindi cha miaka miwili kila moja, zikiwemo Niger, Tunisia na Afrika Kusini, ambayo awamu yake inafikia kikomo mwishoni mwa mwaka huu na nafasi yake sasa itachukuliwa na Kenya.
and two-thirds majority of members present and voting and the greatest number of votes, Kenya is elected a member of the Security Council. Having obtained the required two-thirds majority of members present and voting and the greatest number of votes, Kenya is elected a member of the Security Council for a 2-year term